Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, miaka ya kitambo around 1850s to 1870s thereabout, kuna jamaa alikuwa anaitwa Alexander Graham Bell, yeah. Na alikuwa na then fiancée alikuwa anaitwa Margaret Hello. So huyu Alexander Graham alikuwa part of the inventors wa simu. So the first call alimake hizo enzi wakitry try tu ile try and error, alimake kwa wife yake akasema, "Hello darling." Yeah. Sasa mmejua mnashinda mkisema hello, kumbe mnaitanga bibi ya nani? Cause tena alikama akakuwa wife yake. Yeah. Hiyo hello alikuwa anaitwa Margaret Hello, alikuwa mke wake Alexander Graham Bell. Now you know. Yes. Sasa hapa tunaenda direct kwa zile maswali nimekuwa nikiulizwa, na swali ya kwanza ni mtu aliniuliza, I don't know why sikumuuliza mbona umeulizia swali, but aliniuliza update ya Nigerians ikoaje. I think aliona fununu. Unajua sasa watu wangu, hii nchi as niliwaambia hawananga mtu anawaongelelea, watu si wa kuweka vitu hivi hivi kwa mtandao, na wakiweka kitu iko official, hakuna. So anyway, so yes, hizo news ulisikia ama ukaona ni news za ukweli, ni ukweli. Nigerians wamekuwa ban yao imekuwa lifted. Wanachukia huyu mzae wao president, lakini huyu mzae amewapigania sana. Huyu mzae I think amekuja UAE more than four times since akuwe elected, na si Dubai of course, Abu Dhabi. And finally around June, no, si June, sorry, July ndio ban yao ikakuwa lifted. And of course mnajua nchi ikikuwa ban yao ikikuwa lifted hapa, wala watu huku wa kwanza kukubaliwa kuingia hapa huku, of course diplomats na but imaanishi ile time waliban Nigerians ati waliban kila mtu. Kuna top top investors hapa, wao ingia anytime. There are people I meet every day, Nigerians, wao hawawezi kuwa affected. Kama kuna kitu yenye imeweka hii nchi kwa venye iko, watu wangu mjuange ni investors. Okay, yes, so lakini effectively September ndo kila mtu Nigerians watakuwa na wanaingia hapa. So September ya tunawakaribisha ndugu zetu kutoka pale Western Nigerians wanaingia hapa Dubai, ban yao imekuwa lifted. That's official from gava hapa. Okay, so mtu mwingine akaniuliza about mambo na agent. Watu wangu, wacha tu ni kujibu tu vizuri. Kuna agent wapoa sana by the way, kuna agent wapoa. However, watu wengi wapendi kuwork na wao kwa sababu hao agent wanakonga strict. Okay, hao wapelekangi mtu hivi hivi. However, ukakuwa na agent mwenye anataka mwenye anakuleta hapa, haujapewa offer letter from the employer and haujakuwa na issued a ticket from an employer, ati anakuleta hapa anakuambia kuna mtu anakureceive hapa, sijui akupeleka wapi. Mtu wangu unakuja kudampiwa hapa huko Sharjah ama hapa Dubai. Okay, so jichunge sana when it comes to dealing with agents. Okay, alafu mi naweza omba kitu moja mostly kama uko Kenya, usitake haraka sana manze, kila kitu take time. Usikuwe excited sana. Ukishika pesa usiwe kuwa excited at once, kwa sababu utaenda kuitupa, mtu atatake advantage yako. Take your time. As I told you before, sometimes ni poa na create friendship na wala watu wako kwenye unaenda, hata kama ni Europe, create friendship na watu wako huko US, uulize venye kukua vile walifika huko, the right channel kutumia kufika hapo. So usiende tu kwa watu huko hivyo kwa street ati kuwapatia pesa yako yote ili wakulete hapa. Sometimes ni poa ku take time. Okay? Yeah, so nikimalizia history ya agent tena, unajua hii video ni kama najirudia juu nilikuwa nishafanya hii video tena, lakini it's okay kwa wale wenye hawaja watch, ni poa at least ujue, na utapata most of the people wenye wako hapo already they are trying ku Kukua alert so that mkuwe mnaelewa vile hii story agent yukuwa mostly hapa Dubai ama UAE. Before COVID, I think nilisema hivyo before COVID, that was end of 29, no, it, around, let me say June. Hapa vitu mingi ziu hapa ma vitu official, nitasema decision za UAE zimekiwa June, July, which I don't know why wana zimekingi June, July. Okay, unaona kama history ya Nigeria. So around September, no, September, it was, I think, no, okay, sina date kabisa, lakini 2019 from July to September wali Ministry of Labor ya UAE, si Dubai, UAE iliban internal agents wenye ama brokers, cause agents they are brokers, au wanatafutia watu kazi, which walikuwa wanafanya kazi kwa rahisi, so hao wote walishakuwa banned. Okay, so ukiambia na mtu hapa kuna agent unalipa hapa Dubai akutafutie kazi hapa, hamna. Okay, hakuna agent yote mwenye anatafutia mtu kazi hapa kabisa kabisa. But nikiemphasize na hii story agent wa, kazi ziko, kazi ni mingi sana hapa. However, kazi zinapungua kwa watu wengine kwa sababu don't get me wrong, ukiangalia nchi kama Europe, continent kama Europe saizi most of the countries ziko affected sana na a lot of economic crisis na venye watu waongee. Oh, so unapata nikikupea example ya nchi moja ni kama nchi kama Portugal. Na wale watu wako hapa Dubai wanaweza attest. Kuna a lot of Portuguese hapa nini hapa UAE kwa sababu nchi yao haiko poa. Unaona tax ziko juu hapa, hakuna tax kwa kilipo mshahara hiki inakatwa inakatwa inakatwa, haisaidii. So wazungu, alafu UK unajua ni wengi sana wako hapa, Wajerumani wamejaa hapa, oh, wengi, Wabrito wamejaa hapa, Macedonia wamejaa hapa. Remember Macedonia they are considered European wakikuja hapa. Wale ile nchi kuja hapa kutafuta kazi hapa ni US. US tu ndo wame maintain hiyo level, lakini nchi zingine Wafaransa pia wamejaa hapa, Waitalia si wengi but bado wako hapa. That's why unaonanga mimi nikiongea story za job, I try so much kuinsist story ya hospitality because I know clearly UAE hospitality wanapenda Waafrika sana. So mi nikipata mtu yote atafuta kazi, mi si sana enda kwa maresto, enda kwa mahoteli, tafuta kazi huko huko, wanapenda Waafrika sana. Alafu kitu kingine mnafahamu juu, unaona kama nchi kama gani, kama Bangladesh, hii nchi kuwa ban ilikuwa tu hivi just blink of an eye, kwa sababu akibaniwa Bangladesh na India wanakuja hapa, yani the flow of Indians wanakuja hapa ni wengi sana, Wapaki wamejaa hapa sana, so unapata kazi zote zimekuwa filled up. So wewe mwenye unakuja kutoka na huko na una experience hapo, unaona competition iko a bit higher and that's why nawaambianga ukishaingia hapa again, kama umejileta hapa kivyako venye mimi try kuambia, kama ni possible ujilete hapa baada ya kuletwa na mtu, ni poa. Ukisha kama hapa, anza ku create network na wale watu wanafanya majob hapa, so that any opportunity imetokea kwa job zao wanakuvutia, alafu wanakufanya ile recommendation huko kazi zao, kwa sababu unapata unaona kama Wahindi wanakuwa wameshikana sana. Wahindi hushikana wenyewe kwa wenyewe. Muhindi ya kujangi hapa kutafuta kazi 3 months anakosa, no, hata mwezi ishangi. But unapata Mkenya anakuja hapa mazia anang'ang'ana. Wengine sasa uona bado kuna Wakenya huko Sharjah. Nilisikia hadi Abu Dhabi sasa kuna Wakenya, which I never like thought Abu Dhabi kutakuwa na watu wanakosa kazi huko, but it is what it is. Watu wana nini wanatafuta kazi 3 months na wanakosa, wengine wana overstay and hii story ya overstay I think inakuwa lifted hii September pia. I don't know, sina much information about that but niliona kitu kama hiyo. So wale watu na overstay ile amnesty ita apply na wataweza kukua pardoned. But story ya kazi and venye tu nawaambia, mi na insist sana story ya hospitality. Ukipata chance, create network wenye wanakama hapa, watu wenye wanafanya kazi kwa hizo mahoteli, hizo maresto ama job yote tu, ukishakama hapa, but imaanisha tu ucreate network alafu utulie, no.
Pia wewe anza kutembea tembea. I know it's very hot sometimes, alafu unakuwa bit dehydrated kwa sababu mazee humid hapa ni tricky sana, na alafu jua pia inakuchoma sana. Yeah. So and I'll break down. Kuna mtu ameuliza swali mara mbili. Mtu wangu sija kuignore, ni venye napenda kupile a little bit so that nikuwe na nikiweza kuanalyze maswali na zianalyze zote pamoja, but niliget swali yako na ni story za breakdown ya kuna watu wamekuwa wakiuliza, kuna Mtanzania pia amekuwa breakdown ya ni nini una need kukama hapa. Hiyo yote nita break down to the next video and yeah, very soon, very soon. Okay, I hope itasaidia mtu, but venye mi wambia hapa wale watu wanakuja kutafuta kazi, it's all by luck. Ukweli nikikwambia hivyo si ati nakwambia hivyo nikaa na kuoga, no, I'm trying to be honest, it's all by luck na ile yako ni yako. By the way, hata ukiwa ichelewa mahali, kama ni yako ni yako. Hata gari kikuacha, acha iende huko, you never know mbona imekuacha, you never know hujapata hiyo job, you know what I mean? Kama ni yako ni yako. So the only thing una need kwako ni kujituma, that's all you need, kujituma tu. Okay, we jitume and bro sis, one day you never know.